Somo letu la leo ni nguvu ya kujitambua. Nguvu ya kujitambua. Tambua na kwamba haujazaliwa uje kuishi maisha ya kubahatisha. Haujazaliwa uje kupoteza muda duniani. Haujazaliwa uje kuzurura duniani. Kwa hiyo kuna kusudi ambalo wewe umezaliwa kulifanya. Kwa hiyo somo letu ni nguvu ya kujitambua. Kuna nguvu kubwa sana ya kujitambua na kuna faida nyingi sana katika kujitambua. Kuna faida mojawapo naweza nikaitaja, kujitambua kunakupa ujasiri wa kufanya jambo. Kwa hiyo ukijitambua wewe ni nani, cha kwanza kinakupa ujasiri wa kufanya jambo pasipo kuogopa. Unafanya jambo kwa sababu unajitambua wewe ni nani. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kutokujitambua utapoteza mambo mengi sana, utapoteza fursa nyingi, utapoteza watu wengi kwa sababu ya kuishi kwa kutokujitambua.
Are you all my personal dreams?
Kwa hiyo kuna faida sana ya kujitambua, ndio maana somo letu kasema nguvu ya kujitambua. Na katika somo hili kuna vipande vitano ambavyo vipande vya maswali vitano ambavyo vinahitaji majibu. Kwa hiyo kwenye hivi vipande vitano vya maswali ambavyo ukivifahamu au ukivitambua kana kwamba ukavipa majibu vitakusaidia wewe kujitambua.
Everything you know is in your mind.
Watu wengi sana wamepoteza muda katika kuwatambua watu wengine na wamejisahau kana kwamba wao ni nani. Wamesahau kujitambua. Unakuta mtu anafuatilia maisha ya mtu, anajua huyu mtu anakula nini, analala saa ngapi, ana mali kiasi gani, anapokea mshahara kiasi gani. Manake amemtambua mtu mwingine, lakini ukimuuliza, hebu niambie wewe, njoo kwako, naomba uniambie background yako, yani wewe unakulaje, unapataje, unaishije? Anakuambia kwa kweli tunaishi hivyo hivyo tu. Kwa hiyo unaanza kugundua na kwamba huyo mtu hajajitambua, hajui ni nani. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, ukitambua umezaliwa kufanya nini, kuna kurahisishia wewe kutimiza kusudi la Mungu.
Are you all my personal dreams?
Na pia kujitambua kuna kurahisishia wewe kujua umezaliwa kufanya nini. Kuna kurahisishia wewe kutumia muda vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana wamejikuta wakiishi maisha ya tabu, ya shida kwa sababu ya kutokujitambua. Ukijitambua maisha ni rahisi, kuna kurahisishia maisha. Kwa hiyo ukiona mtu anasema maisha ni magumu, hebu anza kumwangalia mara mbili mara tatu vizuri. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika kujitambua. Kwa hiyo kuna maswali matano ambao kwa siku ya leo utakwenda kujifunza. Kwenye haya maswali matano nitapita, lakini nitapita juu juu, ila kwa vipindi vinavyokuwa tunavyoendelea, nitadadafua swali moja baada ya lingine ili upate kujitambua vizuri. Kwa hiyo somo letu ni nguvu ya kujitambua. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kujitambua, lakini huwezi kujitambua kama hujaweza kujiuliza ya maswali. Na ukijiuliza ya maswali ukayapatia majibu haya maswali, tutasema wewe umejitambua. Kwa hiyo nitaanza na swali la kwanza katika kujitambua. Kuna maswali matano ambayo unatakiwa uyape majibu. Ukiyapa majibu haya maswali matano yatakusaidia wewe kujitambua wewe ni nani, umezaliwa, kwa nini uko hapa. Kwa hiyo nitaanza nayo maswali. Kuna maswali matano ambayo yanahitaji majibu. Ukiyapatia majibu haya maswali yatakusaidia wewe kujitambua. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, hutapoteza muda. Ukishangaa mtu yupo duniani afu anakuambia ninapoteza poteza muda, huyo mtu hajajitambua. Lakini mtu ambaye anakuwa amejitambua tunasema huwa ana focusing. Kuna focusing, anajua nifanye nini, anatambua wajibu wake wa yeye kufanya. Kwa hiyo kuna haya maswali matano ambayo tutakwenda kuyaangalia kwa juu, lakini kwa kadri tunavyokwenda nitaanza kueleza swali moja baada lingine.
Are you all my personal dreams?
Kuna maswali zaidi yapo kama 6 7, lakini leo mimi nataka tutaangalia maswali matano ya muhimu ambayo pia haya maswali ukiyapa majibu yatakusaidia katika kujitambua.
Everything you know is in your mind.
Swali la kwanza, wewe ni nani? Swali la kwanza, wewe ni nani? Katika hili swali la kujiuliza la kwanza, kama ukitaka kujitambua, unatakiwa ujue cha kwanza wewe ni nani. Na tunavyozungumzia katika wewe ni nani, hatuzungumzii katika jina, sijui labda wewe ni jina fulani, wewe ni fulani bini fulani. Hapana, wewe ni nani? Hapa tunakuwa tunalenga katika kujitambua. Tunavyozungumzia katika kujitambua, hatuzungumzii katika kutambua jina lako, labda wewe unaitwa John, wewe unaitwa Shabani, wewe unaitwa Mariamu, wewe unaitwa Amina. Hapana, tuangalie majina. Sasa katika kujitambua, cha kwanza utakuwa utambue wewe ni nani. Manake sasa hili swali linalenga kwenye vision yako, wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Swala kwanza, wewe ni nani? Swala pili, umetoka wapi? Unatakiwa utambue wewe ni nani, umetoka wapi? Where do you came from? Swala tatu, unakwenda wapi? Where are you going? Unakwenda wapi? Swala nne, kwa nini uko hapa? Why? Why you are here? Kwa nini uko hapa? Swala tano, nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda? Nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda? Haya ni maswali matano ambayo tutaanza kuangalia swali moja baada ya swali lingine, na yatakusaidia sana na yatakufungua kabisa. Swali la kwanza tumesema wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Who am I? Mimi ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Unatakiwa ujiulize wewe ni nani? Wewe ni nani? Umezaliwa, yani wewe ni nani? The purpose, who, the title, yani umebeba title gani? Ukisoma kwenye Biblia tunaona Yesu Kristo akati anazaliwa, Biblia inaanza kumuelezea cha kwanza, ni mshauri wa ajabu, kwa maana kwa jinsi unaona kwanza Yesu kwanza anazaliwa, anaanza ni mfalme, nyota yake kwanza alikuwa na purpose, inaanza kumtambulisha Yesu Kristo, yeye ni mfalme. Umeona, inamtambulisha yeye ni nani, amezaliwa kwa nini. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa wewe ni nani? Unatakiwa utambue umezaliwa kuja, wewe ni nani? Yaani title yako ipo kwenye nini? Je, wewe ni mfanyabiashara mkubwa? Au wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa? Au wewe ni mwimbaji wa Mungu mkubwa? Au wewe ni mshauri? Unatakiwa utambue wewe ni nani. Ili kwenye who are you, ili swali watu wengi sana usipotambua, usipopata majibu ya maswali huwezi kujitambua. Mtu tunasema amejitambua, maana yake ni lazima haya maswali matano ameyapa majibu. Ana majibu ya haya maswali matano. Kwa hiyo wewe ni nani? Unatakiwa utambue wewe ni nani. Umezaliwa kuja kufanya nini? Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani?
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo hilo ni swala kwanza. Swala pili, umetoka wapi? Hapa tutaangalia kana kwamba hapa ninapozungumzia umetoka wapi, hatuzungumzii kana kwamba umetoka nchi gani, umetoka kwenye kabila gani, umetoka mkoa gani, hatuzungumzii hivyo. Umetoka wapi? Mungu amekutengeneza, umetoka, unatambua labda wewe ni nani. Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni daktari, mimi ni mshauri, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwimbaji. Unatambua wewe ni nani? Hiyo ni title tayari pale. Uimbaji hiyo tunasema sasa hiyo ni title. Au wewe ni mtumishi, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mchungaji, hiyo ni title. Sasa swala pili, umetoka wapi? Maanake wewe umetoka mbinguni. Mungu amekutuma. Mungu amekutuma. Nitakuja hii somo taangalia pia kiundani, wewe umetoka wapi. Tutaangalia pia wewe Mungu amekutuma, wewe ni raia wa mbinguni, umetokana na Mungu. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako na hilo kusudi unatakiwa litimize hapa duniani. Kwa hiyo umetoka wapi? Cha kwanza umetoka mbinguni. Wewe ni umetoka mbinguni, umetoka kwa Mungu, lakini Mungu amekutuma, amekupa kuna kazi ambayo unatakiwa uifanye. Kwa hiyo wewe umetoka wapi? Where do you came from? Umetoka wapi wewe? Umetoka wapi? Kwa hiyo hilo ni swali unatakiwa ujiulize, umetoka wapi? Watu wengi kumuuliza umetoka wapi, hawezi ajui hata ametoka wapi. Pia swala pili, unakwenda wapi? Sawa, umeshajua umetoka wapi, it is okay. Pia swala pili la tatu, unakwenda wapi? Umeshatambua na kwamba umetoka mbinguni. Sawa, umetoka mbinguni vizuri, swali zuri kabisa, jibu zuri kabisa. Sasa unakwenda wapi? Ukitambua umetoka wapi, unakwenda wapi? Ukitambua unakwenda wapi, where are you going? Okay, unakwenda kwenye vision yako. Unakwenda kwenye maono yako, unakwenda kwenye hatima yako. Umetambua okay, mimi ni daktari au mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetoka mbinguni, ninakwenda kwenye hatima yangu, ambayo ndio ile title ya kwanza kabisa kwenye ile swala la kwanza, wewe ni nani? Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni nabii, wewe ni mtume. Unajua okay, unakwenda wapi? Ninakwenda kwenye hatima yangu, hatima ile title sasa ile. Swali la nne tukasema kwa nini uko hapa? Yaani kwa nini uko hapa? Sasa hili ni swali pia ni zuri sana la kujiuliza, kwa nini uko hapa duniani? Wewe kwa nini uko hapa? Maanake hili ni swali ambalo la kufungua, la jaribu kufungua ufahamu wako Kutambua kwa nini uko hapa duniani, kwa nini umezaliwa kufanyaje, kwa nini upo hapa duniani. Labda mimi nipo duniani kutimiza ile kusudi ambalo nimezaliwa, ile kusudi ambalo sasa hapo unaanza kujitafuta, kwa nini uko hapa hivi, kwa nini niko hapa, kwa nini niko hapa?
Are you all my personal dream?
Kwa hiyo unaanza kujitambua kwa nini uko hapa. Yaani unajua sababu ipi imekufanya kuwa pale.
Everything you know is in your mind.
Unajua ukitambua sababu ya wewe kuwa pale haikupotezei muda, utakuwa unajitambua unatakiwa kufanya nini. Na swala tano, nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda? Nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda? Watu wengi sana, hii ni swali la muhimu sana, swali la tano. Watu wengi sana ndio wanafeli kwenye hili swali, nini nikifanye ili nifike kule nakotakiwa kwenda? Of course umeshajua kana kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji. Of course unakuwa umeshajua hiyo title kana kwamba wewe ni nani na unakwenda wapi. Kwa hiyo kama umeshajua hiyo title, sasa nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda?
Are you all my personal dream?
Kwa hiyo ukitambua kana kwamba nini unatakiwa ukifanye ili ufike kule unakotakiwa kwenda, hapa tunazungumzia sasa mikakati. Je, una mikakati gani ya wewe ambayo itakusaidia kufika kule? Mungu wetu ni Mungu wa mikakati na Mungu anaangalia mikakati. Ili somo nitafundisha kwa vipindi vinavyoendelea, nguvu ya mikakati. Mungu wetu ni Mungu wa mikakati, usiishi kiholela. Mungu ni Mungu wa mikakati. Hata ukiangalia katika uumbaji wa dunia, Mungu aliumba dunia kwa mikakati. Sasa hapa kwenye hili swali, nini ukifanye ili ufike kule unakotakiwa kwenda? Ni swali ambalo pia huwa lawachanganya sana watu, kwa sababu hili ni swali ambalo linahitaji mikakati yako. Hebu naomba nipe mikakati yako, una mikakati gani? Okay, unataka kuwa daktari. Okay, unahitaji kuwa mtumishi wa Mungu. Okay, wewe ni nabii. Lakini je, mikakati yako ikoje? Mikakati ya kujifunza ikoje ili ufike kule? Je, ni kitu gani kitakusaidia ili ufike kule? Kwa hiyo hii ni sehemu ambako unatakiwa uweke mikakati. Mikakati gani ambao una mikakati gani ambayo itakusaidia wewe kukufikisha kule ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo nini ukifanye ili ufike kule unapotakiwa kwenda? Kwa hiyo hii ni sehemu ambako unahitaji ku frame out mikakati. Mikakati yako je ni ipi? Una mikakati gani ambayo itakusaidia kufika kule unapotakiwa kwenda? Tutakwenda kusoma kwenye Biblia, tunataka tukaone Yesu Kristo akawa alivyofikisha umri wa miaka 12 akatambua na kwamba amezaliwa kufanyaje. Miaka 12. Hebu jiulize, wewe unayenitazama na wewe unaendelea kunifuatilia, wewe mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Unashangaa kuna mwingine ana miaka 30, ana miaka 40, ana miaka 50, lakini hatambui yeye ni nani. Anaishi tu, anakuambia tunaishi tu, ndio hivyo tu, tunapoteza poteza muda na miaka ndio hivyo nakimbia.
Are you all my personal dream?
Hatambui kana kwamba amezaliwa kufanya nini. Lakini ukiangalia hapa kwenye Biblia, tunataka tukaone Yesu Kristo ana miaka 12, lakini akatambua kana kwamba amezaliwa kufanya nini. Akatambua kusudi la yeye kuzaliwa.
Everything you know is in your mind.
Ukisoma katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 41, Luka 2 mstari wa 41, Luka 2 mstari wa 41 na kuendelea, neno la Mungu lasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee walikuwa hawana habari, na wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda mwendo kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Are you all my personal dream?
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Umeona sasa? Haya ni maswali. Cha kwanza ni maswali ambayo ya mtu anayejitambua vizuri, anatambua amezaliwa kufanya nini. Ilikuwa hii ni familia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wazazi wake hawa. Walikuwa wana desturi ya kwenda kusali Yerusalemu. Ikifika baada ya muda fulani wanakwenda Yerusalemu pamoja kusali. Sasa Yesu Kristo alipofikisha umri wa miaka 12, Yesu Kristo akaambatana na wazazi wake kama ilivyokuwa desturi yao ya kwenda kusali. Walipofika pale katika kusali, walipofika kwenye nyumba ya kusali, baada ya kumaliza sasa kusali, wamemaliza kila kitu, walipokuwa wanarudi nyumbani, wazazi wake wakaanza kuulizana, Yesu yuko wapi? Yesu Kristo yuko wapi? Wakaanza kumtafuta kwa ndugu. Biblia inasema wakaanza kumtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini wakamkosa. Manake Yesu Kristo alitambua. Manake walimtafuta, walijua atakuwa kwa ndugu sasa hivi, lakini kwa ndugu hakuwepo. Walijua labda sasa hivi atakuwa anacheza mpira, lakini wakamkosa. Walijua labda sasa hivi atakuwa kwa marafiki zake, best friend, lakini walipoenda kwa marafiki zake wakamkosa. Kijana wa miaka 12 anatambua ni nini. Wakamtafuta, wakawa wakimtafuta. Baada ya mwisho wa siku wakamkuta Yesu Kristo amekaa hekaluni.
Are you all my personal dream?
Wakaanza kumuuliza Yesu, mbona tumekuwa tukikutafuta mimi na baba yako? Mama yake mzazi wake anamuuliza sasa, Yesu, mbona mimi na babako tumekuwa tukikutafuta, mbona umetufanyia hivi? Yesu Kristo anauliza, je, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Everything you know is in your mind.
Kumbuka Yesu Kristo alishatambua kana kwamba yeye amezaliwa, yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Alishalitambua hilo mapema. Alitambua na kwamba yeye amezaliwa kuwa alitambua na kwamba amezaliwa yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Alitambua hilo. Sasa akaanza kuwashangaa, kwani hamkujua kana kwamba mimi imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Kwa hiyo watu wengi sana hawajui imewapasa kuwapo wapi. Ukijitambua utajua ni eneo gani unatakiwa uwepo. Ukitambua wewe ni nani, utajua ni watu gani unatakiwa uambatane nao. Yesu Kristo alitambua yeye ni nani, ndio maana hakuambatana na marafiki zake, hakuambatana na ndugu zake, kwa sababu alijua wito wake sio kwa ndugu, wito wake sio kukaa kwa marafiki, wito wake sio kukaa kwa ndugu.
Are you all my personal dream?
Alitambua wito wake kwa muda huu angetakiwa kae hekaluni. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kujitambua wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, hautapoteza muda kwa vitu visivyofaa, hautapoteza muda kwa marafiki wasiofaa, hautapoteza muda kufanya vitu visivyofaa. Utakuwa unafanya kile kitu ambacho wewe umezaliwa kufanya. Yesu Kristo amezaliwa, yeye ni mkombozi wa ulimwengu, ana kusudi, ana mission ndani mwake ya kuja kuukomboa ulimwengu. Akatambua na kwamba yeye amezaliwa kufanya nini. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kujitambua. Kuna nguvu kubwa ya kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, hautapoteza muda wako kwenye vitu ambavyo havifai. Hautapoteza muda wako kwenye kukaa kwenye magenge, hautapoteza muda wako kwenye kupiga story, hautapoteza muda wako kwenye kufuatilia season. Unashangaa kuna mtu anafuatilia season, yani unakuta season na vipengele hata 1000, na mtu anavifuatilia vipengele 1000 hadi anavimaliza. Lakini ukianza kuangalia huyu mtu hajajitambua, kwa sababu wewe unafuatilia, unakumbuka muda unakwenda ukusubiri, na lile kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako amelipa muda. Kwa hiyo usipotambua how to manage your time, usipojua namna gani unaweza kumanage muda, utajikuta unapoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, cha kwanza inakurahisishia maisha, inakusaidia kujua kana kwamba ni wapi unatakiwa uwepo. Mtu ambaye hajitambui, yeye sehemu yote anakwenda, yeye kila kitu anakifanya. Kwa hiyo ukitambua na kwamba wewe ni nani, utatambua ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Watu wengi sana wanafanya vitu ambavyo hawajazaliwa kuvifanya. Wanakaa kwenye maeneo, wanatembea kwenye maeneo ambayo hawakutakiwa kutembea. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kujitambua wewe ni nani. Kuna nguvu kubwa ya kujitambua wewe ni nani.
Are you all my personal dream?
Nguvu ya kujitambua. Watu wengi, mtu anayejitambua hapotezi muda kufuatilia vitu visivyofaa. Yaani unakutana na mtu anajua details za mtu, amezichimba details za mtu, anafuatilia details za mtu, huyu mtu anakula saa ngapi, huyu mtu anaingiza kiasi gani, huyu mtu inakuwaje kwaje, yaani ana list nzima.
Everything you know is in your mind.
Manake anatambua maisha ya mwingine lakini maisha yake yanakuwa hayatambui. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kujitambua. Kwa hiyo unaendelea kunifuatilia, kuna faida kubwa sana ukijitambua wewe ni nani, umezaliwa kufanya nini. Kwa hiyo ukijitambua wewe ni nani, umezaliwa kufanya nini, itakusaidia sana. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kujitambua. Tafadhali endelea kufuatilia mwendelezo wa somo hili, na pia kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe ukabonyeza hiyo alama nyekundu na kitufe cha kengele ili uendelee kupata mafundisho ambayo tunayatuma. Asante sana.